Ameamua.
Naam, basi mtazamaji, wafugaji kutoka kaunti za Isiolo, Baringo na Samburu ambao wanahamia kaunti ya Laikipia kutafuta mifugo wao lishe wametakiwa kushauriana na wenyeji kabla ya kuingiza mifugo kwenye mashamba ya watu binafsi. Viongozi katika kaunti ya Laikipia wamesema kuwa visa vya maelfu ya mifugo kuingia katika kaunti hiyo vimeongezeka na huenda ikawa chanzo cha migogoro. Viongozi waliozungumzia swala hilo ni pamoja na naibu gavana kaunti ya Laikipia John Mwaniki.
Enkai elamelono ena kishon.
Komiti yangu ya sub county iko macho. Tuko na challenges hapa na hapa, especially kutoka upande wa Isiolo, lakini wale ambao mmekuwa mkijua vile tunaendesha kutoka Jumatatu, tumekuwa huko tukimenyana na wenye wanaleta mifugo area hii, na wengi wengi washarudishwa. Kwa hivyo yale tunasema ni kwamba tunajua kuna shida sababu ya ukame ambao huko, lakini pia tunataka kumaintain amani katikati ya wafugaji. Kwa hivyo lazima tuwe na kisheria ile ya wafugaji.
Kama kuna kiangazi, kuna kiangazi, si ni ukweli? Lakini kuna mipango na njia ambayo inafaa mtu aje nayo. Mimi husema usipoheshimu watu wa Laikipia, basi hakuna lugha nyingine tutaongea, tutanyoroshana. Kwa sababu tuwezi kubali wewe unakuja kuvuruga watu. Security team tukiwa pamoja na county, sisi tuko gangare, tusonge namna hiyo. Na Mheshimiwa Sara, mimi nafurahi. Naona hata wewe umesema tusonge namna hiyo.